Karibu katika kipindi chetu, na hii ni sehemu ya pili tukiwa pamoja na Bwana Rashid ambaye kwa sasa tunajaribu kuangazia sehemu ya pili ya mazungumzo yake, akijaribu kukamilisha ule mlolongo mzima wa yale aliyokuwa akiyazungumza, hasa katika ile story ambayo katika maisha yake ni moja kati ya vitu ambavyo hawezi kusahau, ni moja kati ya vitu alivyopitia katika maisha yake haviwezi kusahau, ni moja kati ya story ya kusisimua sana kutoka kwake. Sasa huyu bwana alipokuwa akisoma kule skuli, alikuwa akisoma chuo fulani kule ambacho kilikuwa kinahusiana na masuala ya IT, yani information technology. Kuna mambo fulani fulani aliyapitia ambayo kama ulikuwa mtazamaji wetu wa kipindi cha mwanzoni kuhusu jamaa alizungumzia kuhusu story yake. Sasa hivi tunakwenda kuangazia awamu ya pili ya story yake, inalenga nini. Hapa ni kisiwani, angalia pembezoni, tuko pembezoni kabisa na maji ya ziwa Tanganyika. Haya, Bwana Rashidi, karibu tena.
Asante.
Ndio, hapa bwana umekaribishwa kwa mara nyingine tena kumalizia ile moja kati ya story ambayo ulitakiwa kuimalizia wakati ule, lakini kutokana na muda ulivyotutupa mkono na mambo mengi ya kijamii, ilibidi tustopishe ili baadaye tuendelee na kipindi kingine.
Asante sana.
Ndio. Sasa bwana, vipi skuli, wakati unaendelea pale ulituambia kuna mambo fulani fulani ulipitia, ukatuambia uliishi maisha magumu sana. Sasa vipi ilikuwaje, ilikuwa vipi mpaka ikafikia hatua ukaamua sasa bwana, mimi mazingira hapa kweli yamenichosha. Sasa wacha tu niachane nayo na nianze maisha mapya huko mtaani. Karibu Bwana Rashid.
Asante sana mtangazaji. Kama nilivyozungumza awali, kama tulivyozungumza awali kuhusiana na shida ya changamoto tulizopitia chuoni mpaka tukaacha, sasa hivi tupo mtaani tunapambana. Ni kama vile nilikwambia, vitisho vilikuwa vingi sana, maisha yalikuwa magumu sana. Tuseme maisha yalikuwa ni magumu magumu sana, sababu chuo kilifilisika na chuo kilikuwa ni cha binafsi, kwa chakula ikawa ni shida, ikabidi tujiongeze, tukajiongeza tukawa kama chokoraa, yani tunashinda mtaani, tunakula mtaani. Ile maisha yalivyokaa tight sana, tukaona kwamba ni bora tuachane na shule tuingie kitaa. So mambo mengi sana yalipitika, mambo ya nguvu za giza yalitutisha, ya ikawa ngumu sana kuendelea kukaa chuo pale, ikawa ngumu sana kama unavyofahamu story ya Sumbawanga pale, yani ikawa ni ngumu mno kuendelea na kukaa pale shuleni.
Yeah.
Mambo yalikuwa ni mengi, yalipelekea kwamba mauzauza yakaanza kutokea ya nguvu za giza. Kwa changamoto ikawa kubwa, tukaamua tusambae turudi majumbani. Ya ndo hivyo mtangazaji.
Sasa moja kati ya changamoto za nguvu za giza, ya wote tunajua nguvu za giza kweli si nzuri sana. Vipi sasa ni jambo lipi ambalo wewe wako uliona kwamba katika hili kwa kweli ni jambo gumu kwangu, siwezi kuvumilia, yaani iwe isiwe lazima nichomoke chuo hichi niachane nacho?
Jambo la kwanza ilikuwa ni shida ya chakula. Jambo la pili likawa ni changamoto ya nguvu za giza. Kwa hiyo unaweza ukawa umelala ndani, ghafla unaweza ukajikuta uko chooni. Sasa ikawa changamoto kubwa sana, mara chakula ikawa ni shida, unakula karibu na kesho. So ikawa changamoto ambayo ilifanya turudi nyumbani.
Ase, pole sana, pole sana.
Umeona?
Story inasikitisha sana hii hapa.
Yes.
Vipi labda swala la katika swala la tuje hapo katika swala la nguvu za giza hapo hapo. Yeah. Kuna yeyote kati yako, achana na wewe tu kwanza, tu tumeshajua, yeyote ambaye na yeye alikuwa anapitia misukosuko kama hiyo?
Wapo, tulikuwa wengi sana, tulikuwa wengi. Sasa ambao tulikuwa wageni kwenye kile chuo tulikuwa ni wengi sana tulipitia.
Ndio. Kwani wewe ni mwenyeji wa mkoa gani rasmi?
Na mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Kigoma.
Sawa sawa. Ndio, wewe ni mwenyeji wa mkoa wa Kigoma, lakini katika mkoa wa Kigoma ni moja kati ya mkoa ambao kwa fununu inasemekana na wao nguvu za giza si haba.
Yeah.
Vipi wewe sasa katika hilo, labda kule nyumbani, labda Kigoma na huku, Hukuona kama ni jambo la kawaida kwa sababu kule ndivyo hivyo hivyo huku hivyo. Kuna utofauti gani kati ya kule Kigoma na kule Sumbawanga?
Hamna ukweli. Unajua kwenye nguvu za giza hapo Sumbawanga aisee, wanatisha sana, wanatisha sana. Asikwambie mtu rafiki yangu. Yaani Sumbawanga wao wanafanya kitu hadharani hadi mchana unaweza yaani ukaangalia hata jini linapita. So ilitufanya tukawa waoga tukarudi majumbani. Lakini so kana kwamba Kigoma na Sumbawanga zinalandana kwenye kuhusiana na nguvu za giza, nothing.
Hapo nimekuelewa she, nimekuelewa.
Yeah.
Kumbe tusitishike na Kigoma sana kama tunavyotishika na Sumbawanga, sio?
Yeah.
Of course. Sasa bwana huyu ni bwana Rashidi, ni mwenyeji wa Kigoma, lakini sasa ilitokea akawa yuko mkoani Rukwa huko wilaya ya Sumbawanga. Tumuulize swali, bwana Rashidi, ilikuwaje sasa, maana Kigoma mbali mpaka Sumbawanga, ilikuwaje mpaka ukavutiwa sasa uende ukasome mkoa wa Rukwa? Ilikuwaje? Kigoma vyuo vipo, kwani usingekaa Kigoma na uka?
Tulivutiwa kulingana na sifa ya chuo, tulivyo apply pale tukakubaliwa, ndio ikatufanya tukaja tukasoma hapo.
Safi sana. Basi ndio, nadhani huu sasa, kwa kumalizia sasa, unawashauri watu vipi